Twende.
Sawa, hapa ni twende. Sawa, hawa ni mashabiki wa tawi la Yanga Airport Dodoma. Wao muda si mrefu safari itaanza kuelekea jijini Mwanza kwa ajili ya kuweza kwenda kuumana na watani zao Simba Sports Club kwenye nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup hapo kesho Jumamosi majira ya saa 9, mechi katika dimba la CCM Kirumba jijini Mwanza. Nizungumze nao hapa nione vipi ambavyo wanajisikia na vipi tambo zao tuweze kusikia kuelekea katika safari hii ambayo safari ndefu kweli kweli. Bwana, mko vizuri?
Tuko poa kabisa.
Na mmejiandaa vipi na safari mpaka sasa?
Kwanza nijitambulishe, unakatisha watu wasijue mimi naitwa Kibanda Umiza. Kama Kibanda Umiza maana siwezi kufunga safari nikaenda kule nimeumia, lazima niumize mtu. Cha kwanza, safari tumejiandaa vizuri na tunahakika tunarudi na matokeo. Lengo letu kuchukua makombe mawili. Kirumba ni nyumbani kwetu sisi. Simba ishakimbiaga uwanja. Ndani ya dakika 45 akapigwa mbili hakurudi. Kwa hiyo tunapoenda kwetu na uhakika kwamba tunaenda kumpaswa vizuri kabisa. Huyu ni wa kwetu, ni mtoto wetu kwa kweli tumemlea wenyewe. Lakini sasa kinachotokea lazima atuheshimu baba zake, awe na nidhamu kwamba ajue kwamba huyu anayekuja ni baba yangu, awe na heshima, na baba akija ampishe kiti akae. Kutangulia wao uwanjani kule kucheza na wale Geita sio kwao. Baba akija utatoka. Na maana sasa nyumbani kwako, chumbani kwa babako huwezi kuingia bila hodi. Kwa hiyo baba akija lazima utapisha, kama ulikuwa ndani utamwacha baba. Kwa hiyo Simba katangulia nyumbani kwetu, sisi tunaenda kuchukua matokeo, tunaenda kucheza fainali ya Arusha.
Uhakika wao unatokana na nini?
Naam.
Uhakika wao unatokana na nini? Kwa sababu tumeona wao wametoa sare na Geita kwenye ligi kuu na ninyi pia mmetoa sare na Biashara.
Kutoa sare na Biashara sio kipimo cha Yanga. Sisi tulikuwa tumeshamaliza ligi. Sisi tunahitaji pointi 4. Tumeshachukua pointi 1. Tukiwaacha wao sasa hivi tuambie washinde mechi zao, sisi tu draw zote, hawezi kuchukua ubingwa. Kwa hiyo hata tukifungwa mbili tukashinda tu hii, tufunge zobaki. Sisi ni mabingwa. Kwa hiyo hatuwezi kutumia nguvu nyingi sana kutumia na Biashara mwenzetu kidogo kateteleka kidogo, Mungu anataka kumpoteza poteza hapa duniani. Sasa tena tumkandamize hapo hapo itakuwa dhambi. Tumeona bwana sio mbaya, waambule hata pointi 1 kwingine kajinasue kwingine sisi hata kufungwa. Kwa hiyo kutoa draw na Biashara sio ndio kipimo cha Simba kutufunga. Sisi tunawapasua Simba asubuhi. Kikosi chetu, yani timu tulionayo, wachezaji wetu, ukitaja mmoja mmoja, ukitaja na wa Simba kwanza ni dhambi. Ni dhambi. Hata upulize moto liwe biwi kubwa hata gari ndogo, sisi tutawapasua.
Taarifa za wachezaji wenu Ambundo pamoja na Saido, kocha kuwatimua pengine zinaweza zikapunguza kitu kwenye kikosi, na Saido amekuwa akitumika, Ambundo pia amekuwa msaada hususan katika viwanja kama CCM Kirumba.
Baba, tuna kikosi kipana. Sisi tuna mtu anaitwa Shua Boy, Babu Kaju, fundi wa mpira. Alikuwa hachezi. Akiwepo Saido hachezi. Kwa hiyo tunamuingiza Babu Kaju pale. Faridi yuko pale. Yupo Morocco. Jamani, unamuuliza nani? Hakuna mtu mkubwa zaidi ya Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Yanga, ishafukuza wachezaji wote kabisa. Saido kaja kaikuta Yanga. Hatuwezi kutegemea mtu mmoja. Sisi haya ni mambo ya kiufundi. Hatuwezi kusema mabaya kwa sababu ukweli kamili hatujaupata. Hatumsemei mabaya mchezaji wala hatuwezi kuiongelea vizuri benchi la ufundi kwamba wamemuonea. Ukweli utathibitika kwamba Saido kanetoka kambini au hakutoroka, ilikuwa kwaje. Yeye mwenyewe kasema. Kwa mimi naiheshimu sana Yanga, naipenda Yanga na wakati atashinda, ukweli utathibitika. Sitakubali kudhalilika wala kuchafuliwa jina langu. Ina maana kuna kitu nyuma ya pazia. Kwa hiyo huwezi kumsemea mtu mabaya ambaye hujui ni nini kilichotokea. Kwa hiyo kiukweli sisi tunamhitaji kweli Saido na Wamburu tunawahitaji kama wachezaji wetu, kwa sababu wao ni waajiriwa wa Yanga na anatakiwa waitumikie Yanga kuhusu kwenye mechi ngumu. Lakini akishatokea kwamba kuna vitu wamepishana na benchi la ufundi, kupumzishwa ni sehemu ya kawaida. Kwa sababu tulikuwa na Lamine Moro ambaye alikuwa mtegemea sana kitu tulimwaga, tulikuwa na Mkoko katuletea uhuni mechi kama hii hapa nusu ilikuwa finali. Kigoma leo tumemwaga. Kwa hiyo mtu kama kaleta uhuni, sisi hatutakuangalia kwamba ni msaada wa timu. Tunaangalia unatusaidia wakati ule unatuheshimu.
Kwenye mechi hii mnaingia mkiwa na kumbukumbu nyingi sana kwenye michuano hii na Simba. Simba mara ya mwisho kutana Kigoma mlikufa goli 1 kwenye michuano hii hii, lakini pia mlikufa goli 4 katika nusu fainali kwenye michuano hii hii, na hii ni nusu fainali.
Sawa.
Yanaweza katokea kama yale yale.
Nusu finali ile ya kwanza ilikuwa ya mchongo. Kuna watu walitufanyia uhuni sana na Mungu awalani, hawezi kupata timu na kutajia na wachezaji. Mimi huwa sinaga siri. Akiwemo Haruna, akiwemo Metacha. Yaani laana hiyo iwakute popote pale walipo.
Morrison.
Akiwepo Jafari, akiwepo Morris tusumla, yule hana dhambi sasa hivi.
Au kwa vile anataka kurudi.
Tumeshamuosha kwa hiyo sasa hivi bwana Morris sasa hivi hana dhambi. Na kutajia watu sisi waliotuua. Akiwepo Haruna Niyonzima, Akiwepo Shishimbi, akiwepo ayo nani aliingia dakika za mwisho mechi kwa ishaisha, huwezi kumhukumu. Mkoko alikuwa hajaja. Unaona, na kwa hiyo hawa watu sisi walituchinja kwa sababu wale walitumika na wale wahuni. Na ndio maana kama unafuatilia mechi tuwafunga goli moja za Zawadi Mauya. Walitoroka huyo muhuni Haruna na wenzake walipokuja wakazuiliwa msiingie kambini. Huyu Kolo akapasuka moja Zawadi Mauya alipiga. Na ndio maana amewahi hao wamewazuia wenyewe bwana, kama mlikuwa kwenye starehe, kama kwa mema tutakutana ligi na mechi hii ikiisha, kama kwa mabaya ligi ikiisha tutatoa maamuzi. Kwa hiyo Yanga hicho kifanya wamefanya kitu sahihi. Kwa sababu huwezi kukaa na watu ambao una wasiwasi nao. Unaona? Kwa hiyo walichokifanya mimi Yanga binafsi nakubali. Kwa sababu tulishaumia. Uking'atwa na nyoka hata jana likikukatisha hivi usiku utaruka utaanza kupiga rwangi. Kwa hiyo tulishangatwa na nyoka tukala 4 za mchongo. Metacha Mungu atamlani. Anahangaika polisi washamtimua. Anataka kwenda DTB. DTB ni Mwigulu, utamwambia ukimchukua mweke benchi. Hatuwezi kumchezesha. Laana imkute.
Nashukuru sana. Bana, mnakutana na Simba. Simba ambayo kwa michuano hii katika michezo yake yote kuanzia awali mpaka wanafika hapa wamewatungua watu goli nyingi sana. Ninyi mechi ya mwisho na Geita Gold kwa mikwaju ya penalty ilikuwa ngumu sana. Uone kwamba Simba wako vizuri sana kwenye michuano hii kuliko michuano yote.
Wako vizuri kivipi?
Kwa maana wameshinda mechi zao kwa magoli mengi, ninyi mmepita kwa matuta.
Wameshinda michezo kwa goli nyingi. Ligi kuu imezidi point 14. Kuna timu nzuri hapo.
Kwenye michuano hii nazungumzia.
Michuano tunakutana kesho tunatoa ubishi. Mimi nachotaka ni point. Siangalii goli 8 wala mimi moja, mimi nimepanda, nimeingia nusu finali. Waje kesho pale CCM Kirumba. Achomoki. Achomoki. Hii Yanga ni paraha hii.
Tupe vitu.
Yanga ni paraha sana. Sisi kama tawi la Yanga ya Pochi Dodoma tunajiandaa sasa hivi kuelekea jiji la Mwanza. Tunaondoka na kosa zetu mbili kama unavyoona, tunaelekea jiji la Mwanza, tumejipanga vizuri kwenda kuisupport na kuishabikia timu yetu. Sisi tawi la Yanga Airport ilipo tupo. Simba kafa. Simba kafa. Hamna dakika 90 kesho. Na hamna sare. Tunampasua mapema. Sio tu Saido, sio nani. Hii Yanga sasa hivi hata ukimweka nani? Hata Jola Simba atufunge, Kidaka Jola Simba atufunge.
Amejitetea sana ngapi? Amejitetea sana kufa ngapi?
Simba ina haraka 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 haraka, nilikuwa nimeangalia naongea na babu, zilikuwa 4. Lakini bado mpaka lakini tatu hazipungui.
Kwa hiyo babu anafanya mambo.
Sio babu, Mungu. Babu si Mungu, ndio babu. 4 au 3 wamekufa. Hamna penalti kesho. Mimi nakwambia ukweli.
Wamekuwa wakisema kwamba wao ni bora afunge mtu mwingine kuliko Mayele. Kwa hiyo inaweza kawa vita na ya Mayele na Inonga tena tukishuhudia kesho.
Sasa nakwambiaje, kesho ndio utaona Mayele anawapiga Simba. Anasema sijamalizana nao na yuko moto. Kesho mapema goli la kwanza Mayele anatetema mtu. Mimi Mayele asipofunga kesho ndio chukua 20,000.
Inonga bado yupo.
Inonga mchezaji, kuna mchezaji Galasa lile wewe. Mpaka hapo tunaona kesho tunamuona Inonga ana kadi nyekundu kesho. Inonga ana kadi nyekundu. Anamkaba Mayele. Alafu kesho kuna mtu anaitwa Makambo. Anaitwa mtu anaitwa Makambo, double striker pale mbele. Wote wa Kongo wale, double striker kesho. Utamkaba nani, unamwacha nani? Utaniambia kesho. Utaona
Bwana pamoja.
haina no.
Sawa, na hii ndio ndinga ambayo inafunga safari kutoka hapa jijini Dodoma mpaka kule Mwanza na tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, kama ambavyo mashabiki wao wametamba kwamba kesho mnyama lazima afe, hana cha kujitetea zaidi ya kupokea kichapo tu katika mechi ya kesho, na Yanga watahakikisha kwamba wanatinga katika hatua ya fainali ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup, ambapo wanakwenda kukutana na Wekundu wa Msimbazi kesho. Ni kipi ambacho kitatokea? Kikubwa ni safari ya mashabiki wa tawi la Yanga Airport Dodoma, na nao ndo ambavyo wanafunga safari kuelekea katika jiji la Mwanza, jiji la miamba, kuona nini ambacho kitatokea. Hii ni Uhondo TV, tupo kujuza mwanzo mpaka tamati. Kumbuka pia kesho tutakuwepo katika dimba la CCM Kirumba Mwanza kujuza kila kitu ambacho kinaendelea. Mimi ni Top Scorer Futa jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles sambamba na Joven Van Jovi nyuma ya kamera. Hii ni Uhondo TV.